Ndio nimesema ya kwamba wale wote wanataka kuleta fujo Kenya, tutawapatia kichapo, kwa sababu haiwezekani, haiwezekani kwamba watu wanaenda wanavunja mali ya wengine, wanachoma biashara ya watu, inatokea maafa, alafu wanatuletea siasa ndogo na mambo ya chuki na mambo ya ukabila. Nimesema hiyo kazi itakoma Kenya hii. Tuko pamoja hapo? Mnataka mambo ya vita iendelee Kenya hii? Mnataka mambo ya mali kuchomwa Kenya hii? Ama maisha ya wananchi kupotea? Ndio tunasema tunataka amani. The only way we can move forward as a country. Kwa sababu hii fujo yote inaendelea hapa inaharibu sifa ya Kenya, sio Kenya peke yake, inaharibu sifa ya Kenya duniani kote. Wale waegezaji ambaye nimeenda kuwatafuta, hawa watu wa fujo kwa ma street wanakuja kuwafukuza, kwa sababu watu hawajui hii vita inaelekea wapi. So we must be careful, na sisi wote tuungane, na kila mzazi ongea na mtoto wako, ama namna gani? Hawa vijana ni vijana wetu, they are our young people, they are our children. Ni bidii yetu na ni lazima sisi kama wazazi tuchukue jukumu letu, tuhakikisha kwamba hawa watoto tunawapatia mentorship, tunawasomesha na tunawapangia ajira, Kenya iweze kusonga mbele.